Siku ya leo linasema nguvu ya msamaha. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Juu ya msalaba huo Yesu alikufa.
Amen.
Amen. Tuombe. Baba wa mbinguni, tuko mbele zako. Ni jioni iliyokubalika mbele zako. Tumekusanyika nyumbani mwako kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe katikati yetu, sababu wewe ni mtakasaji wetu. Ututakase, utufinyange, utufanye jinsi upendavyo wewe. Na unapotutakasa Bwana, ukaachilie neema na kibali cha sisi kupokea kutoka kwenye madhabahu yako. Ukatupe usikivu, ukatupe utulivu, na ibada ya jioni ya leo ikaweze kutufanya kuwa baraka mbele zako kwa ajili ya ujumbe utakaouachilia, ili tukapate kugeuka na kutubu kukufuata wewe uliye njia ya kweli na uzima. Ninanyamazisha kila mawazo yaliyo kinyume na mapenzi yako na kila chochote kilichojihudhurisha kinyume na mapenzi yako katikati ya ibada hii, ninakinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasihi uwepo wako na nguvu zako zikatawale katikati ya ibada hii, ili tuweze kuona ukuu wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukurasa wa 386. Ukurasa wa 386. Mtazame Yesu, mfalme wa amani, aliyeubeba msalaba bila aibu, aliacha furaha na utukufu, akanyenyekea mpaka mauti. Sasa ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mfalme huyu alikukomboa kutoka mauti na kaburi, akakuvika taji ya neema na msamaha. Bwana yu karibu na wanyenyekevu wote wenye roho za kutubu, anawasikiliza. Hivyo tumkaribie kwa unyenyekevu na imani, tukitubu dhambi zetu hivi. Kiti cha neema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Tuungame tukisema, mimi mwenye dhambi natubu mbele zako, kwani ni wewe pekee uliye muumbaji wangu na mwokozi wangu. Nimekukosea mara kwa mara kwa mawazo, maneno na matendo. Nakiri mbele zako kwamba nimezaliwa nikiwa katika hali ya dhambi. Sasa e Bwana, nakuomba msamaha wako, na kuomba unihurumie na kuniokoa mimi mwenye dhambi. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Amani yako. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, amekuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akufie msalabani. Kwa ajili yake amekusamehe dhambi zako zote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba Kristo simame.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen. Bwana akae nanyi. Aya siku Yesu aliomba, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake mmoja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote na maombezi yake ya mbinguni, kwa yeye Yesu Kristo mwana wake na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 23. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 23. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu. Tukiri kwa pamoja ukiri wa mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae washarika. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii ya Kwaresima tuna toleo moja tu la shukrani ya Kwaresima, lakini tutatoa nafasi kwa ajili ya watu kama wapo waliojiandaa kwa ajili ya shukrani mbalimbali. Tutatoa nafasi kama mpo mliojiandaa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amewatendea. Kwa hiyo tutatoa hiyo nafasi, na wakati mnajiandaa basi Tutaimba wimbo namba 298 ubeti wa kwanza na wa pili. 298 ubeti wa kwanza na wa pili, na tutaita hao ambao umejiandaa kumshukuru Mungu kwa shukurani ambayo umejiandaa nayo. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho. Niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru.
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Neno litakalotuongoza ni Zaburi ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 9 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema, tamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa, huangamia milele, huangamia mbele zako. Amen.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye asili ya mema yote, tazama majira haya watoto wako wa kike na wa kiume wamekuja mbele zako kushukuru. Wanakushukuru kwa mambo mengi Bwana ambayo unaendelea kutenda katikati ya maisha yao, wengine kwa ajili ya kazi zao, wengine kwa ajili ya familia, wengine kwa ajili ya mifugo, wengine kwa ajili ya mashamba yao. E Bwana, hao wote wanamimina mioyo yao mbele zako Mungu kushukuru kwa matendo yako makuu yasiyopimika kiasi chake. Nami Mungu ninasogeza hizi shukrani mbele ya madhabahu yako e Bwana. Pokea shukrani zao, nawe Mungu kazidi kuwatendea sawa na haja ya mioyo yao. Siwepo hata mmoja anayempungukia, he Bwana, wanapokuita kawaitike upesi na kuwajibu sawa na fadhili zako Bwana. Hakika kimbilio pekee ni wewe Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuleta msaada katikati ya maisha yetu. Ndiyo maana watoto wako hao wametambua hilo na kuja kukushukuru Mungu naye wawezesha katika kila hatua. Mungu, ninaomba ukawekee ulinzi wa kimbingu. Malaika wako waliozamu na ambao wako zamu washuke na kupanda kwenye malango yao, wakiwaletea amani na salama majira yote na wakati wote. Asiwapo hata mmoja anayekata tamaa kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya mambo anayekutana nayo. E Bwana, majira yote wakutazame wewe Mungu mwenye uweza, utendaye mambo makubwa na ya ajabu. Hakika e Bwana, ninajua hii shukrani umeipokea mikononi mwako. Hautanyamaza mchana, hautanyamaza usiku. Utaendelea kuwapigania watoto wako, utaendelea kuwapa furaha na amani.
Nami Mungu ninakusihi, majira wanayokata tamaa, majira wanayoona waone mwangaza tena, yakawe majira ambayo Mungu unajitukuza katikati ya maisha yao. Asante kwa neema hii e Bwana, tunakushukuru, tunasema ushukuriwe wewe pekee. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake awafadhili. Bwana Mungu awainue uso wake awape amani. Mungu wa amani awalinde mtokapo na mwingiapo. Mipango yenu yote mlionayo Mungu akaitimize kwa majira na kwa wakati. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Mungu kisha mwenende kwa amani ya Bwana.
Asante Praise, Mungu awabariki. Nitakaribisha kwaya ya Imani, karibu kwa wimbo mmoja. Baada ya kwaya ya Imani, kwaya ya Samaria. Baada ya kwaya ya Msamaria, kwaya ya vijana.
Sadaka ya kuteketezwa, alijeruhiwa, alichubuliwa, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, kama Kristo alivyojitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa, alijeruhiwa, alichubuliwa, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Na kwa kupigwa kwake
Sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona.
kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kupigwa kwake.
Alikubali Yesu kutukanwa, alikubali Yesu kudharauliwa, alikubali Yesu kutemewa mate, alikubali Yesu kudhihakiwa, alikubali Yesu kutukanwa, alikubali Yesu kudharauliwa, alikubali Yesu kutemewa mate, alikubali Yesu kudhihakiwa.
Alionewa, Yesu aliteseka, Baba alionewa, Yesu alionewa, Yesu aliteseka, Baba alionewa, Yesu tupate wokovu, sisi tupate uzima bure, tupate wokovu, sisi tupate uzima bure.
Moyo waniuma nikikumbuka mateso yako Yesu, Yesu. Taji la miiba ulivikwa Yesu, Yesu, Yesu. Moyo waniuma nikikumbuka mateso yako Yesu, Taji la miiba ulivikwa Yesu, Yesu, Yesu. Moyo waniuma nikikumbuka mateso yako Yesu, Yesu. Na mijeledi ulipigwa Yesu, Yesu, Yesu.
Alionewa Yesu, aliteseka, Baba alionewa Yesu. Alionewa Yesu, aliteseka, Baba alionewa Yesu. Tupate wokovu sisi, tupate uzima bure, tupate wokovu sisi, tupate uzima bure. Tupate ukombozi wa maisha yetu, tupate ukombozi wa maisha yetu. Yesu kweli katukomboa. Tupate ukombozi wa maisha yetu, tupate ukombozi wa maisha yetu. Yesu kweli katukomboa.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imetusafisha dhambi zetu wanadamu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imetusafisha dhambi zetu wanadamu.
Tupate ukombozi wa maisha yetu, tupate ukombozi
Aliyeacha ratiba zake akaja mbele zako. Wamejua wewe ni kila kitu kwenye maisha yao, watoto wako hawa waliojihuzurisha mbele zako. E Mungu, wabariki baraka za rohoni na za mwilini. Siwepo hata mmoja anayeishi kwenye majuto. Siwepo hata mmoja, e Bwana, anayeona ukutumikia ni hasara. Bali wote waone ukutumikia wewe ni faida, e Bwana. Tuongoze vyema wewe Mungu Mwenyezi. Tupe kusikia neno lako litujenge kimwili pamoja na kiroho. Liachilie vifungo vyote ambavyo e Bwana vimewafunga watoto wako ndani ya mioyo yao na kwenye maisha yao. Ili Mungu ujitwalie utukufu wewe peke yako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno tulilopewa kutafakari jioni ya leo, kama msomaji alivyokwisha kusoma kutoka kitabu cha Yohana 20 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, wowote mtakaowaondolea dhambi waondolewe, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kalenda yetu leo tunamaliza yale majuma ya toba mbele za Mungu, na wiki inayoanza tutaanza juma takatifu. Ninaamini toka tumeanza kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kuja kwa toba mbele za Mungu, tumesikia neno la Mungu si mara moja, si mara mbili. Na kila mmoja ameondoka na yale ya kutafakari ndani ya moyo wake na kujua namna ya kutengeneza yeye maisha yake mbele za Mungu. Lakini tumetafakari nini ndani ya mioyo yetu? Wengi tumetubu ndiyo, tumefunga, tumelia mbele za Mungu sana tena sana, tukiomba msamaha. Ni vizuri sana na inampendeza Mungu kuja mbele zake kwa toba. Lakini swali moja, ulitubia nini na ulifunga nini? Wapo watu wengine hata katika tembea, wakati mwingine amekutana na wenzake, anajisifu, anasema hii Kwaresma mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ndio, umefunga, hatukatai. Umefunga nini? Wapo watu wengi wamejipiga vifua kabisa kusema kwa kweli Kwaresma hii nimelia sana mbele za Mungu. Ndio, umelia, hatukatai. Umetafakari kwa kina yale unayolia nayo mbele za Mungu? Kama unakuja mbele za Mungu kwa toba, unakuja kuomba msamaha, lakini bado moyoni umebeba watu. Kuna mtu alikutenda mabaya, lakini bado kila wakati unamfikiria yeye. Kila wakati haujaacha lile kundi lako mnalokaa kusengenya watu. Kila muda unawaza, unasema fulani alichonifanyia, fulani alichonifanyia. Bado hujaomba toba ya kweli mbele za Mungu. Na kufunga si kufunga kula tu. Kufunga kwa Wakristo kunaambatana na matendo mema kwa watu wengine. Umeenda mara ngapi Kwaresma hii kuwaona wafungwa? Umeenda mara ngapi hospitalini kuwaona wagonjwa? Umewahurumia wangapi ambao wana uhitaji? Wengine wako kwenye familia, wengine wako kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Yawezekana hata ni jirani yako. Wangapi umewaonea huruma kwenye Kwaresma hii? Ndugu zangu, kufunga kusikoambatana na matendo ya huruma Naweza nikasema huo ni mgomo wa chakula, sio kufunga mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga lakini bado hauna matendo ya huruma, ujue Kwaresima hii uliweka mgomo wa chakula, haujafunga. Siku ya leo tuna neno kuu linalosema nguvu ya msamaha. Neno msamaha ukilisoma ni neno dogo sana, lakini ni neno kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na wakati mwingine yawezekana tumefika tulipofika kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Yawezekana tumeshindwa kuvuka tulipo kwa sababu ya kukosa nini? Msamaha. Msamaha una maumivu, si kitu kidogo sana. Ashumu mtu aliyekutendea baya, unajua kabisa fulani ndiye alisababisha nifukuzwe kazi, alafu naamua unasema nimeamua kumsamehe. Si jambo dogo sana, ni jambo ambalo limebeba maumivu. Unajua nimekosa kazi, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya maneno ya fulani. Nimeonekana mbaya kwenye jamii ninayoishi kwa sababu ya fulani, lakini unaamua unasamehe. Watu wengi tunasamehe kwa midomo, lakini ndani ya mioyo yetu hatusamehi. Anasema nimekusamehe, lakini bado moyoni hajakusamehe. Kila mkipishana anasema asingelikuwa yule mama, asingelikuwa yule baba. Bado haujasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni watu tunaokaa tunakula meza moja, lakini bado hatujasameheana. Tunachekeana, tunafurahi. Na watu wakituona wanasema hawa ni watu wanaopendana sana, wana nia mamoja, lakini ndani ya mioyo yetu bado tunayo mambo yaliyoweka kizuizi. Yawezekana wengine mnaimba kwaya moja, lakini hata upendo haupo, amwachii msamaha. Yaani mtu alikukwaza kwenye kwaya, unasema fulani nimemsamehe lakini sitasahau. Kwa hiyo hata huko kwenye kwaya unaimba, lakini huko moyoni unasema fulani fulani. Niliwahi kukutana na kwaya moja, walikuwa na kazi ya kushuti video, wakawa na ugomvi, wakawa na ugomvi. Nikajiuliza shida ni nini? Ugomvi wao ulikuwa ni kidogo sana. Wanasema fulani anapendelewa, ndiye amechaguliwa kuwa soloist. Wakiwa wanaendelea na hiyo kazi, kidogo ishindikane, kwa sababu walishindwa kusameheana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mko sehemu moja mnafanya kazi, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye NGOs yoyote ile. Kama kunaishi na watu ambao bado wako moyoni hujaweza kuwasamehe, yawezekana kuna mambo hamwezi kuyaona yakizaa matunda sehemu hiyo. Ndiyo maana inaweza ikatokea fursa sehemu fulani, na unajua kwa kweli fulani ana uwezo na hii nafasi iliyotangazwa anaweza akakava vizuri, lakini kwa sababu alikukwaza ukuwahi kumsamehe, unasema siwezi kumpa taarifa. Lakini angalia hawa wanafunzi wa Yesu. Yesu anaendea mateso, anaenda msalabani. Waliona shida kubwa sana, wakakimbia. Wakasema hatuwezi kustahimili haya mateso, hatuwezi kustahimili hii adhabu anayoendea. Walimkimbia. Ukianza kusoma mstari wa 19, Yohana 19, kuanzia mstari wa 19 kufika mstari wa 23, utaona Yesu anawaambia nini hao wanafunzi. Wanasema walikuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi.
Majira ambayo wanatafakari, wanasema huyu mwalimu wetu tulikuwa naye lakini tumemkimbia, anatuhesabuje? Wao wanahesabu makosa, Yesu anahesabu msamaha. Wakiwa wamejifungia, Yesu anatokea katikati yao. Akutokea kuwahukumu, bali anatokea kuwapa mamlaka. Akuhesabu walivyomwacha, anahesabu msamaha. Na wewe yapo majira ambayo umeumizwa, majira ambayo kwa kweli umejeruhiwa moyo. Katikati ya majira hayo unatokwa machozi, jasho linakutoka, una maumivu makali. Ni majira ya kusema nimekusamehe. Usisubiri, sema ngoja uchungu ukiisha nitamsamehe. Yesu anasamehe katikati ya maumivu. Yuko msalabani, amechomwa mkuki, amevuliwa nguo, lakini anasimama kwa ujasiri anasema, Baba wasamehe, maana wajue walitendalo. Msamaha wenye nguvu. Wewe ni wangapi ambao umeshindwa kuwasamehe? Na ni kosa gani hilo ambalo alisameheki? Hilo liloliweka moyoni limekusababishia wewe useme kwa kweli fulani sitamsamehe. Kama Yesu yuko msalabani, anadhihakiwa, anatemewa mate, amefanyiwa mizaa ya kila aina, lakini bado anasema Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Mimi na wewe ni nani tunashindwa kusamehe? Mimi na wewe ni nani? Ukijua maana ya kusamehe, wakati mwingine utajipunguzia mizigo ulionayo moyoni mwako. Amua kusamehe na kusahau. Dunia tunayoishi, hata ufanye nini rafiki yangu, hata utende mema kiasi gani, wapo watu watakukwaza tu, watakukwaza. Maudhi yatakuja tu. Katika yote hayo ya hesabu si kitu, utazame msalaba. Katika yote hayo sema nimesamehe na usamehe kabisa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliudhiwa, tena aliteswa kwa aibu kubwa sana, lakini bado anatamka msamaha. Itufanye mimi na wewe kufikiri sana juu ya msamaha ambao Yesu anauachilia akiwa msalabani. Na sisi kwa sababu ni wana wa Mungu tujifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Acha kuhesabu makosa ya watu. Pale watu wanapohisi kwamba umewachukia, wewe usitazame chuki, usitazame maumivu, wewe utazame msamaha. Mbia nimewasamehe, nimewasamehe. Unajua kuna majira unaweza usielewe. Unaweza ukamsamehe mtu, kupitia msamaha wako ukawa mzigo mkubwa kwake. Mzigo mkubwa. Mtu aliyekutendea ubaya na anajua kwa kweli nimesababisha fulani apite kwenye mazingira ya magumu. Katika hali hiyo hiyo ya mazingira magumu na taabu unazopata na shida, unasimama unamwambia nimekusamehe. Huyo mtu si kwamba atakuwa na hali ya kawaida. Atabeba mzigo mzito sana ndani ya moyo wake, kwa sababu kila wakati anawaza, anasema hivi kweli amenisamehe? Kweli amenisamehe? Hivi kweli hili jambo nililomfanyia huyu amenisamehe au bado ananidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Sehemu moja Wakristo walimtendea ubaya mchungaji wao, na yule mchungaji akawaita akawaambia, mimi yote mlionifanyia nimewasamehe, lakini mpaka dakika hii kuna watu miongoni mwa wale watu hawaamini kama walisamehewa. Akikutana na changamoto kidogo anasema aisee, yule mchungaji hakuwahi kunisamehe. Kila anapokutana na shida yoyote anawaza, anasema yawezekana mchungaji hakunisamehe. Kwa hiyo yawezekana wakati mwingine unapomsamehe mtu Unampa hatia ndani ya moyo wake. Kila wakati anafikiri, kweli ni mimi nimesamehewa au la? Hivi fulani amenisamehe kweli au la? Angalia hao wanafunzi wamekuwa na mashaka, wamejifungia, lakini Yesu anaingia katikati yao, anawaambia, anawapa mamlaka, mtakao waondolea dhambi zitaondolewa, mtakao wafungia zitafungiwa. Pamoja na mambo yote, pamoja na ukosefu na dhambi tulizonazo, bado Yesu anarudi kwetu, anatupa mamlaka. Msamaha wenye nguvu. Samehe watu hata kabla hawajaja kuomba msamaha, wasamehe. Samehe watu hata kabla hawajajua kama wamekosea, wasamehe kama Yesu alivyofanya. Baada ya kutendewa haya yote, ukiendelea kusoma neno la Mungu, wakachukua nguo zake wakazinadi, wakazipiga mnada. Lakini baadaye ya yale yaliyotokea, wanasema kwa kweli tumemhukumu mtu asiye na hatia. Tumemhukumu mtu asiye na hatia. Wao wenyewe wakaanza kubeba shtumu ndani ya mioyo yao waliomtenda ubaya, kwa sababu katika maumivu anawaambia, Baba wasamee, maana hawajui walitendalo. Ni wangapi umewatamkia msamaha kwenye maisha yako? Ni wangapi ambao wamekukwaza, wamekuumiza moyo wako, lakini umeamua ukasema nimewasamehe? Na neno la Mungu linasema tusiposamehe wengine makosa yao, hata sisi hatutasamehewa. Maana hakuna mtu aliye mkamilifu hata hapa duniani. Yawezekana unajiona katika ukamilifu, lakini hauna ukamilifu wowote. Hata wewe yawezekana kuna namna unakwaza watu, kuna namna unawaudhi, lakini wamekusamehe, wewe haujasamehe. Kuna watu wengine anafanya makosa yeye, anaomba msamaha, anasema siwezi kusamehe, na makosa ni yake. Sikupe shida hiyo. Maadamu wewe umekwisha kusamehe, umesamehe. Usijipe mzigo mkubwa ndani ya moyo wako kuendelea kuwaza na kuendelea kuwa na majuto ndani ya moyo wako. Wewe ukitamka msamaha, tamka msamaha unaotoka ndani ya moyo wako, kama Yesu alivyotoa msamaha uliotoka kwenye vilindi vya moyo wake, kwenye mateso makali. Wewe unasikia maneno fulani anakusema vibaya, unajenga chuki, sema sitakaa nimsamehe. Unakwazana na mtu kazini, unambeba miaka 3, miaka 4, miaka 5, sitamsamehe. Unaishi na mzigo ndani ya moyo wako. Ni muhimu sana kujitahidi kuondoa hiyo mizigo ndani ya mioyo yetu. Na hiyo mizigo inaondoka kwa kutamka misamaha kwa wale waliotuudhi, kwa wale waliotukwaza. Hakuna njia nyingine. Na unaposamehe utaona nguvu ya msamaha. Kuna majira, hebu jaribu, mtu amekukwaza, una majuto ndani ya moyo wako na maumivu makali, lakini ukijipa moyo mkuu ukatamka kwa dhati kabisa ukasema nimemsamehe, utahisi kitu tofauti ndani ya moyo wako. Yaani utahisi ulikuwa umebeba mzigo mkubwa, lakini ghafla umeondoka. Nini? Nguvu ya msamaha. Ndugu zangu, tuache kuishi maisha ambayo yanatupa sisi kubeba mizigo badala ya kutoa mizigo. Majira yote, wakati wote, mtazame Yesu pale msalabani. Unapokwazwa, unapoonewa, unaposingiziwa, tamka msamaha kama Yesu alivyotusamehe. Usiendelee kubeba watu ndani ya mioyo yako. Usiendelee kuwaza juu ya mabaya yao, bali kila wakati, kila muda utazame msalaba Na useme hakika Yesu wewe ni mwema, kwa sababu hata mimi na wewe tumesamehewa bure. Singelikuwa ni sisi wanadamu maovu yetu, Yesu asinge ubeba msalaba. Lakini aliubeba kwa sababu yangu mimi na wewe, ambao tumemsababishia kuubeba huu msalaba kwa aibu kubwa. Lakini pamoja na hayo yote bado anatangaza msamaha. Tujifunze kwake, kwa sababu yeye anatoa msamaha, na sisi tujifunze kuwasamehe waliotuudhi. Siendelee kubeba watu moyoni mwako. Siendelee kuwaza yale waliokutendea. Kila wakati, kila muda, tazame Yesu msalabani. Majira haya yametafakarisha vyema juu ya toba, juu ya kuendelea kumlilia Mungu. Lakini si jambo la kuzoelea kwamba nikimaliza Kwaresima basi yameisha. Unarudi kule kule. Nasema nilisamee kwenye Kwaresima, lakini fulani sitamsalimia. Takuwa bado umeondoka na mizigo yako uliyoitubia mbele ya madhabahu ya Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, Mungu awaimarishe kwa neno lake, awape uwezo wa kusamehe hata katikati ya maumivu, awape uwezo wa kuwaonea huruma na kuona kwamba wao si kitu bali Yesu Kristo aliyekufa msalabani wale waliowatendea mabaya. Kila wakati, kila muda, tazame Yesu msalabani. Katika kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu Wetu ukurasa wa 500, ukisoma ombi la 5 kwenye ufafanuzi wa sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ombi la 5 linasema, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe walivyotukosea. Maana yake twaomba katika ombi hili Baba wa mbinguni asiyatazame makosa yetu wala asitunyime tunayoyaomba kwa ajili ya dhambi zetu, kwani hatustahili neno hata moja tuombalo, wala hakuna haki yetu ya kuyapokea, ila twaomba atupe yote kwa neema, kwani twakosa mara nyingi na hatustahili na kustahili hukumu. Vivyo hivyo yatupasa tuwasamehe kwa moyo wote wanaotukosea na wanaotufanyie mema. Vivyo hivyo tunapaswa tuwasamehe kwa moyo wote wanaotukosea, tuwafanyie mema. Hata mtu kama amekuudhi, hata mtu kama amekutendea mabaya, wewe mtendee mema. Ndio maana hata sisi kila wakati na kila muda tunakuja mbele za Mungu kwa kuomba msamaha, kwa sababu hata sisi sio wakamilifu. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni mwema, umejawa fadhili nyingi. Tufundishe watoto wako kusamehe nyakati za maumivu, nyakati tulizokata tamaa. Kila wakati na kila muda, e Bwana, neno lako likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ukitukumbusha kuwasamehe waliotuudhi na kuwatendea mema kama wewe Yesu Kristo ulivyofanya. Katikati ya maumivu makali, jasho likiwa linachuruzika na damu, umevuliwa nguo, unatamka, Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Tupe ujasiri huo, e Bwana, wa kuweza kuwasamehe waliotuudhi hata nyakati ngumu, hata nyakati ambazo hatuoni mwangaza, hata nyakati ambazo watu wote wametuacha, tumebaki peke yetu, kama Yesu Kristo ulivyofanya. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Sisi ni wadhaifu, kila wakati tunahitaji neema yako ili iweze kutuvusha. Ninaomba wafikirishe vyema watoto wako hawa ambao wako mbele zako jioni ya leo, Yawezekana yupo mtu ambaye alihapa akasema, hakika fulani sitamsamehe, hakika kwa jambo hilo alilonitendea sitakaa nisalimiane naye. E Mungu, mfundishe kusamehe, mfundishe kusamehe kama wewe unavyotusamehe. Maana unasema tusipowasamehe wengine makosa yao, hata sisi hatutasamehewa. Yawezekana yupo mtu hajavuka sehemu fulani kwa sababu ameshindwa kusamehe waliomkosea. E Mungu, tafakarishe vyema, tafakarishe vyema. Japokuwa msamaha ni maumivu, msamaha umebeba machungu makubwa sana. Wafundishe watoto wako katikati ya hayo maumivu watamke msamaha, maana wakitamka msamaha, Mungu hata wewe utawasamehe. Neema hii e Bwana isiondoke bure machoni petu. Kila mmoja ambaye amesikia neno lako kamtie nguvu mpya e Bwana, aanze mwenendo mpya, aendelee kutengeneza mbele zako e Mungu, maana wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayetusamehe, Mungu unayetupenda. Hakuna namna yoyote tunaweza kukushukuru e Bwana, lakini mioyo yetu inakuadhimisha wewe, mioyo yetu inakushukuru wewe e Bwana, kwa sababu hata sasa wewe ni mwema, hata sasa fadhili zako ni nyingi mno katikati ya maisha yetu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Tunasimama hivi mbele yako e Bwana kwa sababu umetusamehe. Mungu, tupe kuondoka na imani hii mbele ya madhabahu yako, kuendelea kusamehe waliotukosea. Yawezekana ni wanandoa, yawezekana ni watoto, yawezekana ni jamaa, ndugu na marafiki wamekoseana e Bwana, wameshindwa kusamehe, lakini leo umetukumbusha nguvu ya msamaha e Bwana. Ninaomba imani hii wakaondoke nayo e Mungu, waweze kuwasamehe wale wote waliowaudhi. Yawezekana yupo mtu mwingine alikosewa, alitendewa ubaya, akasema hakika sitamsamehe mtu fulani, na ana mwaka mmoja, miaka miwili hajawahi kusalimiana naye, wala hajawahi kumpigia simu. E Bwana, ninaomba ondoa hicho kinyongo ndani ya moyo wake e Bwana, ili Mungu aanze kutengeneza pale anapotamka msamaha. Asihesabu mabaya aliyotendewa, bali akutazame wewe, Mungu wa haki na Mungu unayetenda mambo yote kwa ukamilifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mungu akubariki mtheolojia kwa ujumbe mzuri. Basi tunakwenda kumshukuru Mungu kwa toleo la shukrani ya Kwaresima, kwaya kuu. Karibu kwa wimbo mmoja. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata mawazo yangu ndiyo heshima yangu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya vipawa ambavyo umeweka ndani yetu. Tazama watoto wako tumeitikia kwa njia ya kukushukuru kwa Kwa kukutolea sadaka. Ninaomba Baba ukazibariki sadaka hizi, ukazitakabari mbele zako, ili zikaendelee kusema kwa ajili ya moyo na nafsi ya kila mmoja, na zaidi ya yote, Mungu wa neema, hizi sadaka zikakuzalie matunda katika jina la Yesu, amen. Ukurasa wa 388. 388. Tuombe. E Mungu wa milele mweza yote,
Utuhurumie.
E Bwana usikie kuomba kwetu.
E Bwana usikie kuomba kwetu.
Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana mkombozi wa ulimwengu, Mungu Roho mpatanishi,
Utuhurumie.
utusaidie Mungu mwenye huruma,
Tuokoe kwa huruma zako.
kutoka uharibifu wa dhambi, kutoka uasi, ubaya wa kila aina, kutoka hila za shetani, kutoka kifo cha radi, vimbunga na njaa, kutoka vita, chuki na uhasama, kutoka kifo cha ghafla, kutoka kifo cha milele.
Utuokoe Mungu mwenye huruma.
Kwa kuzaliwa kwako, kwa kufa kwako msalabani, kwa kufufuka kwako na kupaa kwako.
Utuokoe Mungu mwenye huruma.
Siku zetu za kuteseka, wakati wa kufa kwetu, siku ile ya hukumu.
Tuokoe Mungu mwenye huruma.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba usikie na kutukubalia maombi yetu. Tunakuomba uangalie shida zetu nyingi, utuokoe na nguvu za dunia na shetani, ili tuwezeshwe kushinda na kukaa katika umoja wa waamini wako pamoja na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uishie na kutawala mbinguni na duniani milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Tulieni mpokee baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea Mungu katika maisha yenu yote. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Mungu wa amani akupe moyo wa hiari wa kusamehe wale wote waliokosea. Uishi kwa matendo mema ukimtukuza Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapo kuwa leo. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia mwisho wa ibada yetu. Katibu, kama kuna tangazo.
Karibu.